Wapenzi wa Bunge, moja kati ya kitu ambacho kimetengeneza headline za ghafla tu kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya The African Princess ama Nandy kuposti ua jeusi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana na ambacho kimetengeneza headline za kutosha, huku kikiwaacha watu wengi na maswali ya kutosha tu, kwa sababu wengi hawakutarajia kama Nandy angeweza kufanya hicho alichokifanya. Hata hivyo, kile alichokifanya wengi wamekitafasiri kwamba kinaashiria kwamba penzi lake yeye na Billnass limefika mwisho. That's why pia amesema yupo heartbroken kupitia hiyo post ambayo amepost. Lakini to top up on this, Nandy pia ameweza kumunfollow Billnass na kumblock juu. Kitu hiki kimekuwa moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ambacho kimefanya watu wazungumze vitu vingi sana, huku watu ambao hawakuipenda couple ya kwake Billnass na Nandy wakilivalia njuga swala hili kwa kusema vitu kadha wa kadha ambavyo vimezidi kutengeneza headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wengine pia wameshindwa kuamini kama ni kweli Nandy na Billnass wameachana, na wameendelea kusema huenda ikawa ni kiki, kuna kitu ambacho kinatokea. Mind you, tetesi za Nandy na Billnass kuachana zimeanza kwa muda hivi sasa, kwa sababu pia kuna kipindi fulani Nandy na Billnass walionekana hawapo pamoja na watu wakaanza kuzusha tayari jini mkatakamba kapita kwenye penzi la hawa wawili. Lakini thank goodness, juzi kati kwenye interview ambayo alifanya Nandy wakati akiendelea na projekti zake za msusi wao ambazo zinaendelea kwenye kampuni ya Darling ambayo yeye ni balozi, aliweza kuweka wazi kwamba wapo okay yeye na Billnass na hawajaachana. Lakini pia akafunguka kuhusiana na ujauzito ambao ulikuwa ukitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba Nandy ana ujauzito wa Billnass. Lakini kwa mara ya kwanza kupitia hiyo interview alifunguka na kudai hana ujauzito, ila pia yeye na Billnass hawajaachana, wapo okay kabisa. Lakini pia kitu ambacho amekifanya siku ya leo Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram kimeweza kuconfirm zile story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi pia wakisema walikuwa wakijaribu kudinai, lakini kiufupi tayari walikuwa wameshatengana muda na hivi sasa imefika kikomo kabisa, na ndio maana pia Nandy ameamua kuweka wazi kuhusiana na yeye kuachana na Billnass. So pia tunafahamu juzi kati tu Billnass baada ya kuona stories zimekuwa mingi kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha yeye kuachana na Nandy, aliamua kuposti clip video ya kwake Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake na kuwadhihirishia watu kwamba yeye kwa Nandy kafika na haondoki anytime soon. Ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa na ambacho kilitengeneza headline sana, huku pia wengi wakisema Billnass kajibu watu kwa vitendo wale waliokuwa wakimzushia kwamba kaachana na bibie Nandy. Mambo yamekuwa mengi, muda tu ndio umekuwa hautoshi, lakini kwa hiki ambacho kimetokea vitu vimeanza kuwa vingi sana, na saizi watu wanasema vitu vingi sana kuhusiana na penzi la kwake Billnass na Nandy, huku pia wengi wakiwa na maswali kwamba ni nini kimetokea kikapelekea wawili hawa kutengana, kwa sababu pia tunafahamu ukaribu uliokuwepo baina ya Nandy na Billnass ulikuwa sio wa kuachana kizembezembe. So pia kumekuwepo na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana familia kwake Nandy design fulani kama hawakumkubali Billnass kwa roho moja na walikuwa wakimfanyia visa vya hapa na pale. Of course pia hakulidhia kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye familia, na wengi walirelate hii issue na kile ambacho mama mzazi wa kwake Nandy pamoja na dada yake walichokizungumza siku Nandy anazindua Nandy Bridal. Waliulizwa kuhusiana na vile ambavyo wanachukulia mahusiano ya Nandy na Billnass, wakasema wapo okay na kila kitu, lakini wakasema pia kwamba sio muda sahihi wa Nandy kuolewa na wanafurahia kwamba Nandy yupo kwenye uchumba na hawatamani kumuona akiolewa kwa kipindi hiki. Maybe pia Billnass amechoka kusubiri na ameamua kujikata hivi, that's why kimetokea kilichotokea. Mavitu yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na mpaka hivi sasa stori ambazo zinasemwa kuhusiana na hili penzi la kwake Billnass na Nandy zimezidi kuwa mingi sana, huku zikizidi kuacha watu wengi hoi bin tabani wasiamini kama kweli wawili hao waliokuwa wakipendana kinoma sana wametengana kizembezembe namna hii. Vitu vimekuwa vingi sana na sisi still bado tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni nini hasa kilichotokea Sababisha penzi hili ambalo lilishamili kinoma sana lifike mwisho. Stiki na sisi utajua kila kitu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out kwa heri.